Haya, tuendelee inshallah. Kadhalika kutoa mifano kwa maovu si lazima kwa kusudia wake za Mtume au yoyote. Mtume saa salam kasema katika hadithi yenye kusema inama ahlaka alladhina qablakum, wameangamizwa waliokuja kabla yenu, annahum kanu idha saraka minhum ash-sharifu tarakuhu, mtu mwema, mtu wa heshima na nani akiiba huachiwa. Wa idha saraka fihim adh-dha'ifu aqamu alayhi al-hadd, akiwa mnyonge kaiba, lete hukumu, mkate mkono. Akasema Mtume sasa, walladhi nafsi Muhammadan biyadihi, na riwaya nyingine walladhi nafsi biyadihi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha au laqata'a Muhammadun yadaha, law naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, law Fatima binti Muhammad kaiba, basi Muhammad angelimkata mkono wake au mimi ningelimkata mkono wake. Hata mwanaye anapiga mfano anamwapiza, ana hado lugha zetu kisasa, lakini ukitizama ni darsa kubwa. Yani kwanza katika nyumba ya Mtume, ikiwa kwa mwanawe kama hivi, ikiwa kwa wake zake, na Mwenyezi Mungu anasema haya, na mifano kama tulivyoona kwamba Mtume sasa hawezi kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hawezi kwamba atakuwa na miungu mingine, lakini katoa mifano ili nini watu wajiepushe na yale haya. Tunaendelea, tunasema aya 31, waman yaqnut minkunna, na hii qunut, waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal saliha. Tumesema hapa kwa tafsiri mbio mbio, tunasema na mwenye kumtii Allah na mtume wake, wa ta'mal saliha, na yote katika nyinyi wanawake akafanya mema, nutiha ajraha maratain, tutampa thawabu zake, ujira wake, malipo yake mara mbili. Wa a'tadna laha rizqan karima, wa a'tadna laha rizqan karima, naam, na tumewatengenezea riziki iliyokuwa nzuri kabisa, nayo riziki ya nini? Ya peponi insha Allah. Na aya hapa kusema kunuti hii, watu wamekwenda kueleza mambo chungu zima, wakasema kunut, maana za kunut zilizokusanywa ataa, khushu', as-sukun, utulivu, as-sakina, والدعاء والعبادة والقيام بالطاعة، الإقرار بالعبودية لله، kukiri kumwabudu Mwenyezi Mungu, السكوت، الصلاة، القيام، طول القيام katika ibada, qunut, dawamu taa ya kuendelea. Na kuna qunut, na hii tunasoma Allahumma hadina fi man hadait, ni aina ya dua. Qunut, taqarrub, khushu', khudhu', wote maana nini qunut zimekuja katika aya mbalimbali. Na kuna qunut kwa te na kuna qunut kwa ta. Lazima tujue tofauti, kila moja kinyume na maana kwa mwingine, kwa sababu qunut ile kama ilivyokuja katika aya nini, katika qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie wale waliofanya fanya mchezo mchezo wakaziendekeza nyoyo zao na nafsi zao wakaingia katika madhambi na kufanya maovu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kabisa na rehema Mwenyezi Mungu. Alqunut, kukata tamaa na rehema Mwenyezi Mungu ni haram. Wa dalil la taqnatu, haramu kukata tamaa, na hasatan inda al-ihtidhar, mtu anataka kutoka roho pale akasema, mimi dhambi nilizofanya zote natoa motoni tu, mimi kama anavyoniamini binadamu anavyoniona, ikiwa anaona nitamwadhibu basi nitamwadhibu, akiona Mungu wa rehema nitamrehemu, lakini ikhlasi nataka rudi kwake, tauba ya kweli hasa. Kwa hivyo la taqnatu min rahmatillah, sikate tamaa kabisa rehema Mwenyezi Mungu, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Na kunuti ya pili ile kukata tamaa, na kunut kwa te yani qanitin, qunut yani kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kufanya wema na taa na khushu na khudhu, maana zote zinabeba maana nini ya qunut. Na hapa ndio maana akasema man yaqnatu, aya inasema nini? Waman yaqnut, waman yaqnut, na yule ambaye atakayemtii Mwenyezi Mungu, minkunna, miongoni mwenu, lillahi wa rasuli, ikawa taa yake kwa ajili ya Allah na mtume wake, wa ta'mal saliha, akafanya mema, nutiha ajraha marratain, tutampa ujira wake mara ngapi? Mara mbili.
Yani duniani na akhera, au ujira wake mkubwa huko kwa akhera au huku na huku, yote sawa, eh? Tayib, nutia ajraha maratain wa atadna laha rizqan karima, na tumemtengezea riziki iliyokuwa nzuri kabisa. Hii aya 31, 32. Ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytunna fala takhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Khitabu inaendelea kwa ya nisaa nabii, ya nisaa nabii, yenye wake za Mtume. Hapa kidogo tukirudi, kuna maudhui moja kwamba hapa kasema Mwenyezi Mungu katumia nini neno kule, yudhaaf lahu aladhabu bisurati mabniyu lilmajhul, atazidishiwa adhabu. Kitu kibaya inatumika bisighat majhul, atazidishiwa, lakini ile kitu kizuri nutiha, tutampa, sio yuta nutiha, sisi tukaimpa, kuonesha rehema zake nyingi, eh? Hii lafta Sheikh Sharawi kaitaja kuonesha nini? Kwamba jambo ambalo Mwenyezi Mungu anakupendea kwa rehma na kwa huruma na kwa fadhila zake, anataja jina lake nutiha ajraha maratain. Aya, yani saa nabii lastunna ka ahadi min nisa, hilo mjue kwamba enyi wake za Mtume tunakupeni heshima kwamba nyinyi mjijue kwamba nyinyi si kama yeyote katika wanawake, si kama yote katika wanawake, lakini sharti yake ili muwe si kama wanawake wengine, inittaqaitunna, pindipo mkinini mkiwa wacha Mungu. Nasema alaka hapa taqwa, ya nasi inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Yote ni muhimu hapo, lengo ni taarafu, mjuane tu, lakini inna akramakum inda Allahi atqakum, alikuwa mwenye heshima na utukufu kwa Mwenyezi Mungu alikuwa anamcha Mungu zaidi. Na mizani hii Mwenyezi Mungu hajampa binadamu yote, mkaanza mkachambuana chambuana, huyu anataka kuliko huyu anataka, la abadan. Mizani iko kwake peke yake, very sensitive, mwenyewe anaijua kuitumia. Hakuna yote ajua ila Mwenyezi Mungu. Ataqwa tena imefijika hahuna katika moyo, kwa hivyo takwa anajua Mwenyezi Mungu peke yake, ya'lamu ma fi sudur, subhanahu wa ya'lamu kha'inata al-a'yun kama. Kwa hivyo masala kwamba ya nisa nabii lastunna ka ahadi min an-nisa in taqaytunna. Na kidogo tukija hapa masala ya mwanzo tunarejea tena, nimekumbukia kwamba nini katika sura Tahrim Mwenyezi Mungu anapoambia wake zake katika jumla za hadhari, kuhadharishwa kule, akasema nini? Mwenyezi Mtume sasa amejiharimisha chakula kwa ajili ya kuwaridhisha wake zake. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii, lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini unaharimisha Mwenyezi Mungu amekuhalalishia chakula? Tabtaghi mardhata azwajik? La wallahi, usifanye hivyo ya Rasulullah, ya nabii, ya ayuha nabii, la, sitaki kufanya hivyo. Na alafu kisha baadaye akaambia nini? Waambie wanawake, in tatuba ila Allah, hasa Bibi Aisha na Bibi Hafsa, in tatuba ila Allah, nyi wawili, faqad saghat qulubukuma, nyoyo zenu zimemili upande mwingine dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wa in tadhahara alayhi, kama mtafanya mipango pamoja mkafahamiana mkasaidiana dhidi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allaha huwa maulahu, analindwa nani? Allah wa Jibril wa salihul mu'minin, na waumini wema wote, wal malaikatu baada dhalika, pia dhahir anamsaidia na malaika. Jeshi lote liko kwa Mwenyezi Mungu, hamna nguvu wenyewe wanawake mbele yake. Yani hata sisi tutakuwa hatuna nguvu mbele yake zetu, kwa sababu hatuna jeshi kubwa wale kutudefend. Kwa hivyo na tena Mwenyezi Mungu anatazama anavyowachambua wanawake, kwa kuwa initaqaitunna, basi nyinyi mna hadhi kubwa, mna vyeo. Lakini tazama tena hadhari wanaopewa katika sura Tahrim tena, ya ayyuhalladhina amanu asa rabbuhu, huenda mola wake, in talaqakunna, pindipo in tofauti na idha itatokezea, lakini in pindipo ikitokezea, lakini utegemei kutokezea, la tatawaqa wuquaha, utegemei kutokea jambo hili. In talaqakunna, pindipo akikupeni talaka, Asa, huenda Mwenyezi Mungu, yani asa hii si lazima iwe, lakini huenda an yubdilahu, akakubadilishieni, akawapa badili ya nyinyi wengine azwajan khairan minkunna. Msifikiri kwamba hakuna wenye kumtii Mwenyezi, kuna qawamati na sawamat wengi wenye kusimama usiku sana na wenye kufunga sana na wenye kufanya ibada sana, wako tele. Khaira minkunna, atabadilisha wawe bora kuliko nyinyi, muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin, tena aina zote mbili, waliokuwa hawajaolewa na waliolewa, chuo cha pili au tatu, thaibatin wa abkara. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawafahamisha kama kwa tahadhari pia, na hili jambo ni kitu ambacho wajibu kwamba Mtume sasa salam hajaja kwa kuwabashiria watu pepo tu, lakini kwanza kwanza nini? Kuwapa indhar, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir. Indhar muhimu sana, ndio hayo alikuwa nini, jalbu masalih iwe baadaye, lakini kwamba nini, kwanza kuondoa maovu kwanza. Kwa hivyo tukirudi katika aya yetu, aya inasema nini? Aya 32, ya nisa nabii, enyi wake za Mtume, lastunna ka ahadi minan nisa. Hii heshima wanapewa wake za Mtume kwa sababu wamekubali kukaa na Mtume na kuendelea. Inittaqaitunna, basi lengo kubwa kwanza kwamba muwe wacha Mungu. Tena jingine basi nasaha wanapewa, fala takhdha'na bilqawl, msikae mkaregeza regeza sauti zenu. Na leo katika masimu majiani, wanawake kwa kuzungumza na kurembusha macho na kulainisha sauti na maneno ambayo yanapindukia mipaka, hata hayana nini, hayana lazima. Bali wengine mwanamke anasema kuliko mwanamume sauti kali na mbele za watu chungu zima. La wallahi, la takhdhana bilqawli. Hii aya inamkataza kila mtu ajiweke heshima. Mwanamke asiwe anasema ovyo ovyo, aseme pahala pa dharura. Kwa hivyo hili jambo, kwa sababu huwajui watu waliokuwa mbele yako wapi, wako wenye nyoyo zenye maradhi tele, na anaposema Mwenyezi Mungu fala takhdhana bilqawli, wala msije mkaregeza sauti, fa ikawa yatma'u alladhi fi qalbihi marad, yule ambaye katika nafsi yake ana maradhi ya shahawati, matamanio, ataanza kuvutika kidogo kidogo, na kwa hivyo akawa itasababisha maovu makubwa. Fawahish yenyewe ndo kama haya pia, kwamba hata katika sauti. Wallahi kuna watu baadhi ya majumba unakwenda unagonga fulani yupo, unajibu sauti, asema huyu mwanamume mwingine kanjibu, nani huyu? Hayupo, ya mwanamke. Ili nini? Kutekeleza hii aya fala msikae mkalegeza sauti. Anafanya sauti nzito kama mwanamume ya kuigiza, si sauti yake, lakini nini? Kumvunja tamaa, wala siweke tamaa. Basi hebu fungua mlango mara moja, hebu kuna kitu nakwambia. Hakuna. Akishasikia sauti nzuri, jambo la pili nataka afungue mlango aone sura yenyewe imekaa vipi, aanze maneno, kwa sababu amesema Arabu kwanza, nadhratun wa ibtisamatun wa salamun wa kalamun wa mau'idun wa liqa'un. Moja kwanza inaanza kwa nadhra, alafu kisha nini? Ibtisama, kucheka, alafu salamu alaykum, salam, vipi, ujambo, hali gani, Alafu kisha salamu, baadaye kalam, maneno yanaanza kidogo, vipi, hamjambo, watoto wa jambo, kidogo kidogo mauidi inakuja baadaye, alafu tena mkutano. Kwa hiyo subhanallah, ndio kwa maana ilivyokuja katika masala ya zina, zina zina step zake, kumwona, kuanza kuchekacheka naye, kuanza kusemezana naye, kuanza kuagana, halafu inakuja mingine ya maovu zaidi. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu akasema sio la taznu, la taqrabu zina, almuqarrabat ila zina, kuanzia nadhra mpaka kumalizia mwisho, Zote hizi muqarrabat min zina. Na Mwenyezi Mungu taban anapotuambia kwa wake za mtume yuko amekatazwa haya, kefu wengineo. Lakini mtu asigeuza akasema ah, kwa sababu yake za mtume, ama sisi hatuwezi, Mwenyezi Mungu atujua sisi dhaifu. Ala, dhaifu ndio upate kuzama katika maovu, hawashi la la abadan, Kwa hivyo fala takhdha'na bilqawli, msilegeze legeze sauti zenu, fayatma alladhi fi qalbi marad, akafanya tamaa yule ambaye katika moyo wake na maradhi. Wa qulna qawlan ma'rufa, na pia uwe mnasema maneno yalikuwa mema tu, kwa sababu kila unalosema neno linaandikwa ya upande wa thawabu au upande wa dhambi, kila kauli inatoka hakuna kati na kati. Kwa hivyo waqulna, semeni kwa wanaume, waqulu qawlan ma'rufa, semeni kwa wanawake, waqulna qawlan ma'rufa.
Nasemeni maneno mema, kwa sababu maneno mema ndiyo yatakayokuchumieni thawabu. Kwa hivyo hapa la mwanzo kitu gani? In ittaqaituna taqwa, la takhdha'na bilqawli. Moja katika madhambi makubwa kulegeza sauti na kubanini na kurembusha macho na kwa wanawake wanayo wanapokutana na wanaume tena hawajijui, na mengi yanafuatia. Hao ndio jamii zetu zilivyo, lakini hasa uko mbali na Uislamu unakusudia. Wake za Mtume wanakataza takhdha'na bilqawli, eh? Kwa nini? Kwa sababu lengo lake mgonjwa lazima atavutika, ataanza kuendelea hatua ya pili na ya tatu na ya nne. Halafu jambo nyingine, semeni mema, na hii amri ya kwamba mema, kusoma Qurani, dhikri, islah, kutengeneza mambo, kufundisha yatakuwa mazuri, jiepushe na maovu na maneno machafu na sio na maana. Halafu pia inakuja, halafu inakuja nini, mema anaonasihiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wake za Mtume ambao wanapewa ajira mara mbili wananasihiwa hivi, je, sisi wake zetu wataka wafuate zaidi, kwa sababu stage zao ndogo. Kwa hivyo ikiwa watafuata haya maamrisho wanaoamrishwa wake za Mtume, inakuwa uzuri kwao, njia za kuchuma thawabu zaidi. Tutaendelea inshallah. Hadha wallahu alam.